Karibisha vijana wote mnaendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii katika akaunti yetu ya Youth Forum Channel, na leo tutaangalia kikwazo kingine kinachompelekea kijana kushindwa kufikia kusudi lake, ambayo ni kutokuwa na imani. Tunamaanisha nini tunaposema kutokuwa na imani? Kwanza kuna vitu vile ambavyo tunatakiwa kuvizingatia. Imani ya kwanza ni imani kwa Mungu ambaye ndiye muumba wetu, lakini imani ya pili tunayoimaanisha ni imani ya wewe mwenyewe binafsi, wewe kama kijana, imani ya kile kitu ambacho unakifanya. Tukiangalia katika maandiko matakatifu au katika Biblia, Mathayo kuanzia sura ya 17 tunaambiwa kwamba Yesu aliwaambia mitume wake kwamba ungekuwa na uwezo wa kuwa na imani walau kama punje ya haradali, ungekuwa na uwezo wa kufanya hata mlima kuweza kutoka sehemu moja na kuingia sehemu nyingine. Lakini pia aliwaambia mitume wake kwamba unapokuwa na imani mtafanya makubwa ambayo nimeyafanya mimi na hata kufanya zaidi ya yale ambayo nimeyafanya mimi. Hii ikiwa na maana gani? Kwamba katika kile kitu ambacho tunakifanya tunatakiwa kuwa na nini? Kuwa na imani. Nipende kukualika wewe kijana ambaye huna imani na kile kitu ambacho unakifanya au kile kitu ambacho unakusudia kukifanya, kwamba unatakiwa kuwa na imani, kwa sababu unapokuwa na imani na kile kitu unachokifanya ndipo unapata nguvu ya kuweza kufikia malengo au kusudi ambalo unatamani katika maisha yako. Anza leo kuwa na imani na kile ambacho unatamani kufanya. Anza leo kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha kuweza kufikia yale yote ambayo tunakusudia katika maisha yetu.